Hii ni ABELVILLE TV Ascent of Hot News. Tafadhali bonyeza subscribe button iliyo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele. Hapo utakaopitwa na habari na matukio ambayo yanatupiwa hapa. Pia utakaopitwa na simulizi ambayo huwa zinatupiwa kila weekend. Asante.
Karibu katika chaneli pendwa ya ABELVILLE TV The Ascent of Hot News. Tunaomba tupe sapoti kwa kubonyeza subscribe button yenye maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video clip hii. Pia bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa pindi tunapopandisha taarifa zetu na matukio pamoja na simulizi zinazopandishwa kila weekend. Ndugu mtazamaji wa channel ABELVILLE TV The Ascent of Hot News, huwa tunakuhabarisha yale yanayotokea katika jamii. I know kila msichana ana ndoto ya kuifanya ngozi yake iwe ya kuteleza na kuwa katika hali nzuri yenye kuleta mvuto. Hapa nitakupatia njia nzuri itakayokufanikishia hilo. Nitaanza na njia ya ndizi na maziwa. Hapa chukua ndizi, changanya na maziwa, kisha paka uso wako mpaka kwenye shingo. Mchanganyiko huu utaifanya uso wako kuvutia na kuteleza. Mbali na hilo, mkorogo huu utasaidia kukuza ngozi yako na kuondoa ngozi iliyokufa. Vilevile kuna njia ya asali na maziwa ya mtindi. Chukua asali, changanya na maziwa ya mgando, kisha paka kwenye uso wako. Kaa na mchanganyiko huo kwa muda dakika 15. Pia unaweza kuchanganya asali na limao. Unaweza kupaka mchanganyiko huu kila siku. Njia chembechembe za mkate na krimu ya maziwa. Chukua mkate uchambue chambue kupata chembechembe, kisha changanya kwenye krimu ya maziwa ili kupata ngozi inayoteleza na kuondoa makunyanzi. Pia kuna njia ya viazi batata pekee au na nyanya. Viazi batata na nyanya unaweza kutumia kila kimoja peke yake kupaka usoni na kuleta ngozi nzuri. Unaweza kutumia urembo huu kila siku wala hauna madhara yoyote. Njia nyingine ni mbegu za alizeti na maziwa. Ukichanganya mbegu hizi kwenye maziwa na kupaka muda wa jioni, mchanganyiko huu unaweza kuuchanganya na binzari kidogo. Mchanganyiko huu utakusababishia ngozi yako kuwa ya kiasili zaidi. Vile vile ute mweupe wa yai na asali hufanya ngozi yako iwe ya kuleta mvuto. Kitu cha kufanya ni kupaka ute mweupe wa yai na asali na kukaa kwa muda dakika 20. Mchanganyiko huu utaifanya ngozi yako kukakamaa na kuvuta ngozi, lakini utakusaidia kulainisha na kukufanya uonekane mdogo. Video clip hii ni muhimu kushare na marafiki, jamaa na ndugu wote wenye ngozi zenye mafuta, na kukumbusha kusubscribe ili upate kwa urahisi habari na matukio kupitia ABELVILLE TV The Ascent of Hot News, pamoja na simulizi za kusisimua kila weekend zenye mwendelezo. Facebook na Instagram natumia jina moja tu, yaani Official Abelvil. Bye mpaka wasaa mwingine.